Yesu asifiwe sana. Nawasalimia sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Mimi kwa majina naitwa Eliud John. Ni mzaliwa wa Baba Kigogo, mtumishi wa Mungu ambaye nafanya kazi ya Mungu ya Kristo. Napenda sana nyote, Mungu awabariki sana. Sasa kwa mchana huu tuko na ndugu zake na Bahati ambaye ameumwa kwa miaka 7 akiwa hatembei na akiwa haongei. Watatuelezea kwa kifupi kwamba amekuwaje, maisha yake yalikuwaje, na jina Bwana litabarikiwa sana.
Kufanikiwa.
Unadhani ameenda kwa waganga wangapi?
Yaani ni wengi, hata siwezi kuwakumbuka.
Wanaweza kufika 20.
Labda takriban, maana siwezi nikakumbuka, maana kuna sehemu tulikuwa tunaenda ila tuna nani, kama wanasema eti ni kijijini, ila hatumpeleki, tunakuja tuna majibu, tunaendelea kukaa naye hapo nyumbani, ila kwa takriban wanaweza kufika, ila sio kwamba wale wote tuliokwenda tunaenda kuulizia, sio kwamba tulikuwa tunampeleka, tulikuwa tu tunakaa naye nyumbani.
Ndio.
Baada ya hapo tukakaa hapo nyumbani, wakaja watumishi wakawa wanamuombea, lakini kufanikiwa kupata
Na wengine kwa naomba fedha, naomba hela.
Baadhi ya watu wakawapa hela, wakawa wana hela nyingi.
Kama shilingi ngapi? Mtumishi wa kwanza mlimpa shilingi ngapi?
Mtumishi wa kwanza alikuja, alikuwa mama mshuhuda.
Ni kama ushuhuda.
Akasema kwamba amuombee, akamfanyia maombezi. Baada ya hapo akasema kuna sadaka inayotakiwa, ila hiyo sadaka iendane na kitu chenye uhai.
Ndio.
Tukawa tumetoa mbuzi.
Mkawa mmetoa mbuzi, ndio.
Akaenda, ila matibabu hayakupatikana.
Ndio.
Tukakaa hapo, akaja mwingine mtumishi akamwombea, akampa hela na mbuzi, ila hakupata mafanikio. Baada ya hapo
Mlimpa shilingi ngapi? Huo mlimpa hela na mbuzi.
Tulimpa 200,000.
Mlimpa 200,000.
Na mbuzi.
Alikuja kumwombea tu na wala hakupona.
Hakupona.
Mlimpa 200,000 na mbuzi, mchungaji huyo. Lakini hakupona.
Hakuna mafanikio.
Hakuna mafanikio, ndio.
Baada ya hapo tukakaa naye hivyo hivyo. Changamoto basi. Bahati aliugua tukiwa wasichana watupu nyumbani, tulikuwa wasichana wawili.
Yaani mlikuwa wasichana watupu yaani nyumbani kwa miaka 7.
Wawili.
Ndio.
Mimi na mama na mdogo wangu yupo.
Ndio.
Changamoto iliyokuwa yaani kwa ajili ya yote, kuanzia usafi, kila kitu sisi ndio tulikuwa tunamfanyia.
Changamoto mnaipata ni ipi? Yaani kwa miaka 7 nyinyi ndio mnamuogesha.
Yaani kwa kadri ya hiyo miaka iliyozidi kusonga mbele. Mwaka wa kwanza alikuwa ni mtu ukimpa maji tu anajimwagilizia, hakuweza kwamba anaweza kujiogesha. Ila muda ulipozidi kwenda akaishiwa nguvu, tukawa ni watu wenyewe wa kumuogesha, tukawa tunamfanyia usafi mpaka kipindi hiki ambacho tumekifikia.
Ndio.
Ila kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, naona kwa sasa ukimpa maji angalau anaoga, japo hajui kujinani vizuri.
Anaoga mwenyewe.
Matumaini ya kusema kwamba huyu mtu akili ya kujiogesha itakuja, anaweza.
Wewe unazungumziaje hapo awali ilivyokuwa na sasa hivi?
Yaani maisha ya zamani tangia augue alikuwa ni mtu wa kulala ndani.
Alikuwa ni mtu wa kulala ndani.
Wa kulala ndani, kutoka nje mpaka umtoe nje, unamkalisha kwenye jua, unamwambia toka nje, anakaa pasipo kuongea, pasipo kusema kitu, ni mtu tu yupo yupo tu hapo.
Ndio. Kwa hiyo alikuwa mkichelewa kumtoa alikuwa anajikojolea.
Alikuwa anajikojolea kabisa.
Mkichelewa kumtoa. Lakini sasa hivi kwa neema ya Mungu tunasikia tunaona akitaka kukojoa anaenda mwenyewe.
Kwa neema ya Mungu saa hizi namshukuru. Anatoka nje anaenda kujisaidia. Na hata ikitokea akitaka maji anasema nampa.
Lakini zamani alikuwa hawezi kusema kuomba maji yote.
Hamna, alikuwa tu ni mtu wa ndani, unaweka chakula hapo, maji hapo, ale asile ni yeye. Sisi hatukuwa hatuna uwezo wa kusema kwamba tunaweza kumlisha.
I say. Ukifanya tathmini kidogo, yani ni shilingi ngapi imeenda kwa waganga wa kienyeji? Tathmini tu ya haraka haraka. Kwa waganga wa kienyeji.
Ni hela ndefu.
Ni hela ndefu ambayo imeenda kwa waganga wa kienyeji. Dada huyu anasema kama ni hela ndefu. Nadhani hata milioni 2 au milioni 3 inaweza kufika.
Zinapita.
Zinapita milioni 3. Yaani ameenda kwa waganga wa kienyeji, anadai udenda kama zinapita milioni 3. Ila hapakuwa na msaada wote, lakini msaada umeweza kuonekana kwa Yesu Kristo. Unazungumziaje watu ambao hawataki kumwamini Yesu? Unawaambiaje hao watu ambao hawataki kuachia dhambi na kujidhabihu maisha yao kwa Bwana au Mwokozi wa maisha yao?
Wasiopenda kumwamini Yesu, mimi binafsi.
Sina washauri tu tuendelee kuwafanyia maombi, kuwapelekea ujumbe na wenyewe waweze kubadilika, maana mahali tunapoenda sasa hivi ni pabaya.
Amina. Neno la mwisho kuambia umma wa Tanzania, kuambia dunia kwa kwamba yaani unawaambiaje neno gani kuambia umma wa Tanzania na dunia nzima kwa jumla kwa muujiza ambao Mungu ameutenda, Bahati akiwa atembee kwa miaka 7 na akiwa haongei, lakini Mungu amefufua matumaini kwa sababu anatembea sasa anaongea.
Ninalowaambia Watanzania wote kwa ujumla ni kwamba tuzidi kumtumaini Mungu na kumuomba. Yote yanawezekana mbele ya Mungu, kwa sababu hakuna linalowezekana. Ni machozi mengi ambayo tumeyalia juu ya Bahati, lakini hatima yake machozi yetu yatakuja kuwa furaha.
Unazungumziaje yani na nadhani kama shaka tamaa kama yani hatatembea kabisa, kama shaka tamaa.
Yaani tumeshakata tamaa kabisa.
Nafikia nadhani kuna fikia zingine kwa tamani labda afe tu Mungu ampumzishe.
Yaani kuna kipindi tulikuwa tunawaza namna ya kwenda shamba, mmoja na baki mwingine anaenda. Hatima yake tulikuwa tunawaza tu tununue kufuli tuwe tunamfungia, ila tukawa tunashindwa.
Ndio, yani mlikuwa mnawaza mnunue kufuli mnamfungia ndani. Ila mkama mnashindwa.
Ila tukawa tunashindwa.
Ile huruma ikiwa inakuja. Yaani mlikuwa mnatamani labda Mungu tu amchukue kwa sababu mateso yalikuwa ni makubwa.
Kwa makali.
Makubwa juu yake. Nasikia kama nywele zilikuwa zimeisha kabisa kichwani, kisigoni.
Yaani alikuwa ni mtu wa kulala anajipiga piga kichwani, anajipiga piga kabisa.
Akawa anajipiga piga miguu kichwani.
Yaani kuna vitu vilikuwa vinamshika vinamzungusha kitandani, unakuta anazunguka.
Alikuwa akilala anazunguka kitandani anajikunja.
Anajikunja kunja, anajikunja kunja.
Vinamkunja.
Alikuwa na hali hiyo, maisha yake yalikuwa ya ndani, pasipo kujua usiku wala mchana.
Ndio.
Alikuwa ni mtu tu wa ndani. Hata ungekuwa umekuja kutembea kwetu ulikuwa unakaa pasipo kuambiwa kwamba kuna mgonjwa usingeweza kujua.
Basi sifa utukufu ni kwa nani?
Kwa Yesu, kwa Yesu.
Kwa nani? Kwa Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amina. Tuko kwa na tunamtumisha Mungu Leonard hapa ambaye ni mwalimu wa kanisa, ambaye mwalimu wa kanisa MMT Pentecost ambaye yupo hapa Kigogo. Anaelezeaje habari za huyu Bahati ambavyo Mungu ameweza kumponya?
Mimi kiukweli kama kiongozi hapa ambavyo yuko na hoji alivyosema, awali yote nipende kwanza kujitambulisha.
Utaanza na majina yako. Ndio.
Kwa majina mimi naitwa Leonard Samson Nzanywe. Basi mimi ni mtumishi wa Mungu, mwalimu wa kanisa la Pentecost MMPT, kijiji cha Kigogo, mtaa wa Bikera. Nikitaka kuzungumzia kwa ufupi pale ambapo naweza nikazungumza kuhusiana na kijana Bahati.
Ndio.
Kwa kweli kijana Bahati, awali ya yote kwa kweli niliwahi kumuona mara ya kwanza kabisa tulikuwa tumeenda kuhubiri Injili mtaa mmoja unaoitwa Kumnazi.
Ndio.
Ni kijiji hicho hicho cha Kigogo. Wakamleta na aliyemleta alikuwa ni dada yake Adivera.
Ndio.
Kwa picha ambayo nilimuona, kiukweli ilikuwa sio hali ya kusema kwamba mtu huyu atakuja kutembea. Kwamba kwanza kabisa alikuwa ni mtu ambaye anakaa katika hali ya kujikunja. Mimi mwenyewe nikasema huyu mtu kwa atakuja kutembea. Kumbe Mungu naye, Mungu ana mawazo tofauti na mwanadamu. Kwa kweli nilichokiona siku ile kwenye Injili pale Kumnazi.
Ndio.
Nilimuona mtumishi wa Mungu Eliudi anamtoa alipokuwa amekaa, anamleta akiwa anatembea, anamtembeza mpaka mahali tulipokuwa tunaombea wagonjwa. Tukamfanyia maombi, tukamfanyia maombi. Baada ya hapo, basi muda ukawa umeisha, akawa ameondoka nyumbani, amepelekwa na mtu mmoja wa bodaboda. Basi sisi baada ya kumuona, tukaenda kumuombea tu kwa Mungu. Na kumbe siku ya pili sasa iliyofuata, anaweza kusema kwamba huyu mtumishi wa Mungu Eliudi, ilifika mahali akamfuata kwa sababu ni mwenyeji wa Samvura huyu Bahati tunayemzungumzia. Ni mzaliwa pale Samvura. Na kwa jinsi ambavyo alikuwa mtumishi wa Mungu alipoenda kumwombea, akaona si vema amwache pale. Akamleta mpaka hapa Kigogo.
Ndio.
Na alifikia, ilikuwa siku ya Jumanne, tulikuwa na ibada kanisani, ibada ya mafundisho.
Ndio.
Baada ya hapo tukawa tumemaliza ile ibada ya mafundisho, basi tukaingia kwenye zoezi la kuombea wagonjwa. Tukamwombea na Bahati. Tukaona si vema arudishwe nyumbani, kwamba akae kwa mwalimu ambaye ndiye mimi kabisa.
Ambaye ndio kabisa.
Nikasema basi akae hapa kwangu ili tuendelee kumfanyia maombi hapa hapa.
Ndio.
Basi kadri tulivyokuwa tunaenda kumuombea, Mungu naye alijidhihirisha na kuonekana.
Ndio.
Alijidhihirisha na kuonekana juu ya Bahati.
Cha kwanza kabisa au ya yote, dada zake walikuwa wanasema alikuwa hana uwezo wa kula chakula, mikono yake ilikuwa imejikunja hivi. Sasa walishangaa, hata mimi nishangaa kuona na kunjua mikono anakula vizuri.
Ndio.
Nikajua kumbe Mungu yuko anafanya kazi.
Amina.
Akakunjua mikono anaanza kula vizuri. Hata madada zake wakaamini kumbe Mungu yupo anafanya kazi. Sio hivyo tu, nilimuona anaenda kusimama. Yaani hizo ni hatua ambazo Mungu anaenda kuzifanya yeye.
Anaendelea kumpa.
Anaendelea kumpa huyu kijana Bahati. Hatua ya kwanza ilikuwa ni ya kufungua vidole, anakula vizuri ambavyo ilikuwa haiwezekani.
Ndio. Ndio.
Hatua ya pili nikamwona anasimama. Anasimama, anaanza kutembea taratibu taratibu. Hatua ya tatu anazungumza, anaomba maji, kwamba mnipe maji ninywe, ambavyo ilikuwa sio kawaida.
Anaomba maji Ndio.
Alikuwa hawezi kunyanyua mdomo au ulimi na kunena kwamba naomba kitu fulani, lakini siku hiyo alianza kunyanyua mdomo akaomba maji.
Alikuwa kwa miaka 7 akiwa hawezi kuomba maji wala kuongea kutembea, lakini alianza kufanya hivyo vitu.
Kwa miaka 7 akaanza kuomba maji, yani kwa ujumla nisema akaanza kuzungumza. Alipoanza kuzungumza hivyo, hatua ziliendelea kuwa nzuri nzuri, yani mpaka sasa niseme ana uwezo sasa wa kutoka nje, anaenda kwenye kujisaidia haja kubwa haja ndogo, ye mwenyewe anajipeleka, ambavyo hapo awali alikuwa hawezi. Alikuwa ni mtu wa kunyenyua, kama ambavyo tumepata taarifa kwa dada yake Adivera.
Yake, ndio. Ndio.
Kwa hiyo kiufupi, nikitaka kumaliza habari ya kuzungumzia Bahati, kwa kweli Bahati niseme Mungu ameshamponya kabisa, ameshamponya kabisa, kwa sababu anatembea, ana uwezo wa kutoka hapa kwangu nilipo kwenda sana, nikipima kama kilomita yawezekana labda kama kilomita moja nikitathmini.
Ndio. Amina. Amina, amina.
Sasa mtu ambaye alikuwa hana uwezo kutembea kina anatembea kama hiyo kilomita hata kuzidi, kwanza niseme anaweza kutembea hata kuzidi, maana mpaka sasa ninamuona yani ana uwezo mkubwa wa kuweza kutembea. Kwa hiyo kwa ufupi, kwa kweli Mungu yupo, Mungu yupo, na kwa wale wanaomuita, kwa wale wanaomuomba katika roho na kweli, Mungu anatenda na Mungu anajibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa ufupi nitaka kushauri hata niseme umma au nikitaka kushauri Watanzania wenzangu katika hili, kwanza kabisa ni waombe Watanzania wenzangu tuachane na mambo ya uchawi, mambo ya uganga, kwani tumeshasikia kwamba ameenda kwa waganga wengi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpaka sasa wapo watu ambao wanategemea waganga wa kienyeji, na tumeona wamefanya jitihada zozote zile, waganga wa kienyeji wameshindwa, mpaka nje ya Tanzania wameenda, lakini wameshindwa. Lakini huyu kijana Bahati amekuja kwa Yesu, mpaka sasa hali yake ni nzuri.
Amina.
Kwa hiyo nikitaka kushauri sasa Watanzania wenzangu na umma kwa ujumla, kwa kweli waachane na mambo ya kumtegemea mwanadamu, kwa sababu Biblia inasema kwamba amelaaniwa mwanadamu anayemtegemea mwanadamu mwenzie.
Ndio. Na umma ndio kazi. Amina.
Kwa hiyo waje tumtumainie huyu Mungu ambaye amemfanya Bahati aliyokuwa hazungumzi, hatembei, ila sasa anazungumza, anatembea. Kwa hiyo waachane na mambo mabaya, waachane na dhambi za siri wanazozifanya. Mungu awatendee muujiza.
Amina. Sifa tukufu kwa nani?
Amina. Kwa hiyo niseme kwa ujumla, sifa na utukufu apewe Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Amina. Huyu ni kiongozi wa kanisa ambaye ni mwalimu wa kanisa wa MM Pentecost ambaye amesema hivyo. Amesema hivyo kwa naona yeye mwenyewe. Jina kwa Beketko na shemasi mwingine, shemasi wa kituo wa kanisa. Atasema chache tu, kidogo sana kulingana na muda. Na Mungu abariki sana. Ulimwonaje wewe Bahati alipokuwa? Ulimwonaje Bahati alipokuwa hajatembea na hajaongea?
Cha kwanza mimi ni Fulgence Mkoka, mzee wa kanisa mahali hapa au kishemasi.
Ndio. Ndio.
Basi nilichokishuhudia ni kipindi tulipokwenda mahali ng'ambo ya mto pale kwa Ntembagala.
Ndio.
Nilipomuona basi nilikuwa nashuhudia kwamba nikaona Mungu amempendeza kutoka kanisani kwenda pale kwa ng'ambo ya mto.
Ndio.
Nikaona natembea natembea natembea. Nikashukuru sana Mungu yupo.
Sababu asingekuwa Mungu angefika kule na kurudi.
Unazungumziaje umma wa watu kwamba
Lakini mimi ninavyoona, tuendelee kumshuhudia Mungu kwa sababu ndiye anayeweza yote.
Ndio.
Hakuna mwingine duniani pasipo Mungu. Nashuhudia hayo.
Haya. Sifa tukufu ni kwa nani?
Sifa ni kwa Mungu, kwa Yesu tu.
Amina. Huyu ni mzee wa kanisa Shemasi wa kituo.
Tumruhusie Mungu.
Shemasi wa kituo wa kanisa la MMTV na kanisa la Kigogo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko na mwenye bahati. Bwana asifiwe.
Amina, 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 amina.
Habari za uzima.
Yesu anaweza, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, anazidi kujidhihirisha vyema katika maisha yangu.
Ndio. Kwa miaka 7 ukiwa ongea na kwa utembea unazungumziaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Muujiza mkubwa ambao amenitendea.
Unaweza kuhadisia kama uliumwa miaka gani?
Niliumwa miaka mingi, miaka mingi, ila kwa taarifa nilizozipata kwa waliokuwa wanaonihudumia, wanaonihudumia,
Kwa taarifa zilizopata ambao wanakuhudumia. Ndio.
waliokuwa wananihudumia, taarifa walizonipatia kwamba nimeumwa kwa kipindi cha miaka 7.
7. Ukiwa utembei na ukiwa uongei na ukiwa huwezi kula, huwezi kunywa maji.
Ukiwa sitembei, nikiwa siongei, nikiwa siwezi kunywa maji, nikiwa siwezi kuomba maji,
Yaani huwezi kunywa maji. Wala kufanya chochote. Lakini unazungumziaje watu kuambia umma wa dunia hii kwamba wamwaminije Mungu? Unawaambiaje wewe? Unatamkia neno gani? Kwa sababu Mungu amekutendea muujiza mkubwa, miaka 7 ukiwa utembea na ukiwa uongei na ukiwa unaongosha na dada zako ambao ni wakubwa kabisa. Unazungumziaje, unawaambiaje umma na Watanzania kwa ujumla?
Mungu ambaye ameniokoa, Mungu ambaye ameniokoa, ameniweka katika hali hii nzuri ya kuwa na watumishi wa Mungu, ameniweka katika hali ya kutembea na nilikuwa sitembei, katika hali ya kuongea na watumishi wa Mungu na watu wake, nilikuwa siongei.
Ndio. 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 Ndio.
Nawaambia wamwamini, wamwamini, wamgeukie Mwenyezi Mungu, wamkabidhi maisha yake, maisha yao wamkabidhi yeye, kwamba yeye anaweza, yeye ni jibu la maisha yetu. Kwa jumla wamgeukie Mwenyezi Mungu, mioyo yao ielekee kwa Mwenyezi Mungu.
Unazungumzaje watu ambao wanapenda kujichanganya changanya na kwa muujiza Mungu amekutendea?
Yesu anaponya. Mungu anaponya. Kwa hiyo katika kujichanganya kwao inatakiwa wajitahidi. Yeah. Katika yote wanayoyatenda wamtumainie Yesu, wamtangulize Yesu kama jibu la maisha yetu. Wamkabidhi Yesu maisha yao, naye anatutendea yaliyo mema. Tumtumainie Yesu. Yesu anaweza. Yesu anaokoa. Yesu anayezidi kunipa uwezo wa mimi kuongea mpaka sasa hivi, kunitendea mambo yaliyo makuu, hata kwao anaweza kutenda.
Ndio. Ndio. Bwana sasa nimesikia kama ulimaliza chuo kikuu pale Butimba Mwanza 2016. Waambie tu kidogo kwa Kiingereza ukuu wa Mungu. Kwa unaongea Kiingereza. Kwa sababu nasikia kwamba umemaliza chuo kikuu pale Butimba Mwanza, chuo cha walimu. Na ulipomaliza ndio ukarogwa hiyo 2016. Zungumza kidogo kwa Kiingereza na watu wajue kama ulikuwa umesoma kweli.
Yeah. Well, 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 well.
Ndio.
Education is good. Education is liberation. Education is all right. Each everything is possible through education. Yeah. In short, we should have to believe, to accept Jesus in our life, to give Jesus the first priority in our life, that himself is able. And what is only important in our life is to believe. We have to believe, to accept Jesus as our Savior in our life. Each everything is possible, is all right, is okay through the power of Jesus Christ. Thank you.
Very much.
Okay.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni kijana ambaye alikuwa haongei kwa miaka 7 na akiwa tembei. Na akiwa tembei sasa naongea na Kiingereza naongea kabisa, maana alimaliza chuo kikuu, lakini watu wenye nia mbaya wachawi wakamchukua. Wakani hakumbuki kuwa kwa ameumwa lini, hakumbuki kuwa kwamba alikuwa na shida gani, amejikuta tu amefunguliwa kwa alikuwa amemchukua wachawi, ufahamu kama uchukua kwa miaka 7, lakini jina la Bwana lihimidiwe na jina la Bwana litukuzwe, kwa sababu Mungu amemponya na amemfungua. Sifa na utukufu unarudi kwake. Unazungumzaje neno la mwisho?
Amina.
Neno la mwisho, neno la mwisho.
Nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu, napenda na wao.
Ndio.
Waniombee nizidi katika, niendelee katika utumishi wa kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Amina, amina. Jina Bwana libarikiwe sana.
Nampenda Yesu. Nampenda Yesu, nampenda Yesu.
Haya, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Asante, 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 asante,
Ndio. Amina. Amina, amina.
Amina.
asante, asante, asante.
Wapenzi watazamaji, huyu ni kijana ambaye alikuwa anatembea na akaongea kwa miaka 7, lakini anaongea na bila shaka mmemsikia mwenyewe akiwa anaongea, na jina la Bwana libariki sana. Sifa tukufu kwa nani?
Ndio.
Kwa Bwana Yesu Kristo aliyeumba mbingu na nchi. Amina. Turudi kwa kiongozi mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo libarikiwe sana.
Amina.
Huyu ni mtumishi wa Mungu napenda, anaitwa Samson Nzanyo, mwasisi wa kanisa la Pentecost hapa MMPT. Ndio alioanzisha kujenga kanisa hapa. Mwanzishi wa kanisa MMPT kujenga kanisa hapa Kigogo. Huyu hapa naye ana neno kwa sababu ni baba yetu. Ana neno kusema juu ya muujiza ambao ameuona Mungu kuona amemfungua Bahati. Karibu sana kiongozi.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Kwa kweli huyu Bahati nilivyomtazama na kumuona hali yake jinsi ilivyokuwa, kulingana na mambo makubwa ambayo nimeona Mungu anayafanya,
ndio ndio
naona kwamba kwa Mungu hakuna jambo ambalo linaweza kushindikana. Kwa sababu uhai wetu, siku zetu ziko mikononi mwa Bwana. Kwa hiyo nikaona kwamba huyu Bahati, kwa kuwa Mungu anamfahamu maisha yake, akijiweka mikononi mwa Bwana, Bwana anaweza akamfungua.
Amina.
Kwa hiyo mimi nikaona kwamba huyu Bahati kwa neema ya Mungu
ndio
akiombewa anaweza kuwa mzima. Maana nimeona mambo makubwa ambayo Mungu anayafanya hata kuanzia kwangu ndani ya maisha yangu.
Ndio.
Nina mambo mengi ambayo nimeona Bwana akiyafanya.
Na ukiomba vitega 100, ukitia mzigo vitega 100 na vyote vikaangulia humo humo.
Na kama kumuona Bwana jinsi alivyo, mimi kwa sina wasiwasi wala mashaka.
Ndio.
Kuona kwamba Bahati hawezi akafunguliwa. Mimi nilikuwa naamini kwa Mungu anaweza kufungua.
Ndio.
Alinisaidia pia na yeye anaweza kukusaidia. Mimi ujumbe huu ndio nilionao kuwaeleza watu wengine kwamba wamtumainie Bwana. Mama ni mambo makubwa ambayo mimi nimeyaona Bwana akiyafanya ndani ya maisha yangu kulingana na huduma niliyokuwa ninaifanya kwa ajili ya kuombea wagonjwa. Bwana pewe sifa.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Au mtumishi wa Mungu kama alikuwa Samson Nzanywe. Mtumishi wa Mungu alipokuwa Roho Mtakatifu yuko hapa. Kama unavyojua humu Kigogo hamna mtu asiyemjua. Wachawi wengi hapa Kigogo wanamjua. Wamekuwa wakimtafuta kwa miaka mingi lakini walimshinda kwa sababu Yesu yuko upande wake. Yesu yuko upande wake. Na muujiza mkubwa ambaye Mungu alimtendea ni pale ambapo alitumiwa vitega 100, lakini katika vitega 100 hakuna hata kitega kimoja ambacho kiliondoka. Vyote Mungu alipunguzia humu humu ndani ya mwili huu. Kwa nini? Yesu aliyo ndani yake ndiye aliyeweza kuviunguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sifa na utukufu kwa Bwana Yesu Kristo aliyeziumba mbingu na nchi. Mbingu na nchi. Tutaenda tena kwenye hatua ya pili kuhoji waumini ambao wako mahali hapa. Waumini wachache, wengine wamesharudi nyumbani. Wachache ambao wamesharudi nyumbani. Wazungumzie ukuu wa Mungu ambao umeuona na Bwana atabarikiwa. Na sifa na utukufu utarudi kwa Bwana Yesu Kristo aliyeziumba mbingu na nchi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Kwa tujiandae ili Mungu tujiandae kuhoji naye waumini na jina la Bwana. Atakuwa anakuja muumini mmoja mmoja hapa. Muumini mmoja mmoja atakuwa anakuja mmoja mmoja. Kadi ya muda. Tena sekunde kama hiyo. Muda, time. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wewe unazungumziaje muujiza ambao Mungu amtendea Bahati?
Kwa kweli mimi Mungu nimeona ametenda jambo la maana. Kwa majina kwanza mimi ni Christina Josephat.
Ndio.
Mimi ni mhasibu wa kanisa. Lakini nimeona ni mambo makuu Mungu ambaye ameweza kutenda juu ya huyo kijana Bahati. Walimleta kabisa akiwa mgonjwa sana, na mimi nilikuwa ninasema kwamba huyo mtu hatapona kabisa.
Ulikuwa sasa Mungu hatapona kabisa.
Hatapona kabisa, nikimwangalia kwa macho alikuwa ni mgonjwa wa kusikitisha.
Yani
Nikawa najihoji, ningekuwa Mungu kabisa ningemsimamisha kijana huyo hata karudi kwenye masomo alipokuwa anaishi.
Ndio.
Jamani, lakini kwa sasa naona anatembea, anaongea na neno la Mungu tunafanya kazi pamoja na yeye. Hata sasa hivi hali naona anaendelea vizuri. Na wahamasisha kabisa Watanzania wenzangu, tumjue Mungu kabisa, tusije kumsahau, tusijichanganye na mambo ya dunia.
Ndio.
Mungu anaweza na Mungu anaponya kabisa kabisa kabisa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Mungu akubariki sana mama. Kwa sababu ulikuwa uamini kama ungeweza kuongea na ulikuwa uamini kabisa ungetembea.
Amina. Si nilikuwa siamini kabisa.
Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sifa ulikuwa unarudi kwa nani?
Amepona kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Haya, mwingine wa sisi njoo hapa mtumishi wa Mungu. Njoo mtumishi wa Mungu. Haya, mwingine tena mama huyu hapa. Azungumzie kwa ufupi sana.
Unaje Bahati mwanzoni?
Kwanza nataka Mimi kwa majina naitwa Marcelina Marcelo.
Ndio.
Kumbe mimi nataka kuongelea juu ya kijana Bahati, jinsi ambavyo nilivyotangulia kumuona. Kumbe mimi nilivyomuona huyu kijana Bahati, ni kipindi ambapo tulikuwa kwenye mahubiri huko kwenye mtaa wa unaoitwa Kuminazi. Kumbe huyu Bahati na kipindi hicho walimleta, kumbe tumeona huyu Bahati wameleta kwenye pikipiki. Kumbe mimi nilivyomuona nimeona kama nikadhani kwamba huyu ni mtoto mdogo.
Ayo, unaona kabisa ni mtoto mdogo.
Kumbe walipomshusha tu nikaona ni kusema kwamba huyu alikuwa ni kijana na kwamba akasema kwamba huyu kijana ameugua kwa miaka 7 na akasema kwamba huyu alikuwa amesoma masomo, alikuwa amefikia kwenye chuo kikuu. Kumbe tukaambiwa hivyo, na tulipomwangalia kumbe huyu kijana kweli tuliweza kumshangaa na pia tuliweza kumsikitikia jinsi ambavyo alivyokuwa, kusema kwamba eti ni kijana, kumbe nilipomwangalia kama mimi nimeona kwamba kama mtoto mdogo. Lakini na ninachomshukuru Mungu kumbe namuona kumbe huyu kijana Bahati, Mungu jinsi ambavyo aliendelea kumponya. Kumbe hapo tuliweza kumwombea Mungu, kuomba kwa Mungu. Na Mungu kweli aliweza kusikia. Na huyu kijana Bahati kumbe tunamuona hapa, tunamuona hatua ambayo ameweza kuifikia. Mungu aliweza kumponya. Kumbe tuliendelea kumuomba.